Amen.
Praise God again.
Amen.
I need to Wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Maana, ni wewe tu,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Ni wewe tu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
God bless you.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Heaven Flower Letter, and I have a song. The Lion of Judah has broken every chain, has given us power. Hallelujah, day by day.
The Lion of Judah has broken every chain, has given us power. Hallelujah, day by day.
The Lion of Judah has broken every chain, has given us power. Hallelujah, day by day.
The Lion of Judah has broken every chain, has given us power. Hallelujah, day by day.
The Lion of Judah has broken every chain, has given us power. Hallelujah, day by day.
The Lion of Judah
has broken every chain, has given us power. Hallelujah, day by day. Hallelujah, day by day.
Hallelujah, day by day.
Hallelujah, day by day.
Hallelujah, day by day.
Day by day, day by day.
Hallelujah, day by day.
Month by month, month by month.
Hallelujah, month by month.
May God bless you.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Pastor Hector Zion. I have America. Philippians chapter 4 verse 13. It says, I can do all things through Christ. God bless you. Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Pastor Hester Zion. I have a Mary verse. Philippians chapter 4 verse 13. It says, I can do all things through Christ. God bless you.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Kwa majina ni Mr. Miller. Jioni ya leo niko na himizo inasema hivi: tafuta Bwana, maana ya dunia yana mwisho. Jioni ya leo nakuja kukuhimiza ama kukukumbusha kwamba tafuta Mungu, ndiye yeye ndiyo hana mwisho. Mambo ya dunia haya tunatafuta yana mwisho. Mtu anaweza kuwa ametafuta mali, lakini wakati huyo mtu anatoka katika hii mwili, mambo yake inakuanga imefika mwisho. Hiyo mali haiwezi enda nayo. Lakini ukimtafuta Mungu, hata unapotoka katika hii mwili, utapata uzima wa milele ama utapata kuishi na Mungu. So nakuhimiza jioni ya leo, tafuta Mungu, maana ya dunia yana mwisho. Lakini unapata kama wanadamu sana sana tumeweka mbele ama tunaweka bidii kwa vitu zenye ziko na mwisho. Ule mwenye hana mwisho unapata tunamtafuta baada ya kutafuta mambo ya dunia. Lakini neno la Mungu linatuambia jioni ya leo, ama himizo ya leo inatuambia kwamba tutafute Mungu, maana dunia yako na mwisho. Hizi vitu zote tunatafuta katika hii dunia hii zinaisha, na zinaisha wakati huyu mtu ametoka katika hii mwili. So tutafute huyu Mungu ambapo haishi, ana siku zote ako. Unapotoka kwa hii mwili bado utakuwa na yeye. Mungu akawabariki.
Yeah. Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Mi namshukuru Mungu kwa kutulinda kwa siku ya leo na tunamrudishia shukrani, nasema ni asante. Leo tunaenda kujifunza kusoma kitabu ya Yohana mstari wa 6:35. Inasema, mimi ndimi chakula cha uzima. Wapendwa, kama vile tunahitaji chakula kila siku ili kuishi, vivyo hivyo ndivyo roho zetu zinahitaji Yesu. Lakini watu wengine wanatafuta furaha kwenye pesa na mambo ya dunia. Mi naweza malizia nikisema tumkaribie Mungu, tumkaribie Mungu kila wakati, maana yeye ndiye chakula cha uzima. Na ni hayo tu walionisikiliza, barikiwe.
Amen. Asifiwe sana. Kwa majina ni Evangelist Justus Gospel. Niko tayari kuwaletea ujumbe ya kwamba ukajitenge na dhambi. Bwana asifiwe sana. Shida ambayo tuko nayo katika hii dunia si ya kwamba watu hawajaenda katika shule ama watu walizaliwa katika familia ambayo ni maskini. Shida ambayo tuko nayo katika hii dunia ni ya kwamba watu wamezama katika dhambi, na dhambi ndiyo chanzo cha matatizo yote. Unaweza kuwa umesoma, unaweza kuwa ulizaliwa katika familia tajiri, unaweza kuwa uko na kazi mzuri, lakini ukikataa dhambi, ukikataa kukaa maisha matakatifu, utajipata kwamba kuna mambo yatakusumbua licha ya masomo yako na licha ya pesa ambayo utakuwa nayo. So chenye ningetaka kusema kwamba kila mmoja aliye katika hii dunia akapate kujitenga na dhambi, kwa sababu ndiyo chanzo cha kila aina yote ya matatizo ambayo tuko nayo. Unaweza kosa kupata vitu ambavyo dunia inataka ukuwe navyo, lakini ukae maisha matakatifu. So ningetaka kukwambia kwamba unapokaa katika hii dunia, tafuta mbinu yoyote vile unaweza toroka ama vile unaweza kujitenga katika dhambi ili ukaweze kumfurahisha Mungu. So kila mmoja aliye katika hii dunia anaweza kumsihi ya kwamba kama kuna kitu ambacho unaweza kuwa uking'ang'ania ama ukipigania ili ukaweze kukaa katika hii dunia katika maisha ya amani na kumfurahisha Mungu, ni kujitenga na dhambi. Wachana na ile hali ambayo unapitia, wachana na vitu ambavyo haujaweza kupata katika maisha vyenye vitakufanya uone ya kwamba hauwezi kufaulu. Bila hizo vitu. Cha msingi katika hii dunia, matatizo yote yanaletwa na dhambi. So tunapojitenga na dhambi na tutembee katika njia ya Mungu ambaye anataka, Mungu mwenyewe atatutimizia matakwa yake. Kwa wale ambao mmesikia ujumbe, Mungu awatende mema. Amen.